Game ilikuwa nzuri ile, tumeweza kumiliki mpira hasa kipindi cha kwanza. Tatizo letu liko pale pale. Tumetengeneza nafasi na nafikiri tungeweza kuzitumia nafasi zile hasa cha kipindi cha kwanza, tungeweza kusema ni matokeo mengine, lakini kukosa kwa nafasi zetu tulizozipata kumeashiria game kwenda kwa sare 1-1.
Kwenye michezo minne hivi karibuni, dakika takriban 360, Simba Sports Club umefanikiwa kuweka magoli mawili kambani. Hii ni ishara gani kwa safu yenu ya ushambuliaji?
Ya, ni kweli kama ulivyosema michezo minne, na ukiangalia takribani michezo yote ni sisi ndio ambao tuliotengeneza nafasi nyingi kuliko wapinzani tuliokutana nao. Kwa hiyo tunaonekana kabisa bado tuna tatizo katika swala la umaliziaji, na siku zote mwalimu huwa anaumia sana timu inapokuwa haitengenezi nafasi, lakini tumekuwa tukitengeneza nafasi, kumalizia kumekuwa ni tatizo kwetu. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna swala la kujiuliza kama benchi la ufundi ili kuweza kutengeneza zaidi na kuweza kurekebisha jinsi gani ya kuweza kutumia nafasi tunazozipata.
Sawa.
Mwalimu, baada ya kupoteza kwa goli moja kwenye kipindi cha kwanza, wakati mnarejea kipindi cha pili, mlionekana kubadilika na kuongeza kasi zaidi. Kipi mlizungumza na wachezaji?
Ya kikubwa tayari tushakuwa nyuma goli moja, kwa hiyo hatuna jinsi, lazima kwanza tupambane tuweze kusawazisha goli na kuweza kutafuta nafasi ambayo ya ushindi, na ndicho kitu ambacho tuliweza kuongea na wachezaji, nafikiri walikifanya na tuliweza kupata goli. Nafikiri kipindi cha pili hakikuwa na nafasi nyingi sana kama ambazo kilichokuwa katika kipindi cha kwanza.
Sawa, pengine mwalimu umesema hapa mnatengeneza nafasi nyingi na kweli ndio mnatengeneza nafasi nyingi, lakini kukwamisha yani mpira nyavuni ndio tatizo. Mmekuwa mnaanza na mshambuliaji, kama hamjaanza na Jobe mnaanza na Fredi. Lakini kwenye michezo ya kimataifa hamjaanza na washambuliaji hao wote, mmeanza na mfumo tofauti. Pengine na huku hamjafikiria kuja na kitu cha tofauti kuhakikisha pengine mnaweza mkatengeneza mabao kupitia washambuliaji wengine.
Ya, unajua kila game inakuwa na approach yake, kila game ina approach yake, unaangalia mpinzani unacheza naye yuko vipi. Kwa hiyo mimi nafikiri kucheza na striker, sometimes kucheza na striker ni kutokana na mpinzani unakutana naye vipi. Kwa hiyo sisi ndio tunajua tufanye nini kutokana na game hii tunayokutana nayo.
Kiufundi labda huenda hii leo mwalimu Mecky Maxime kuna jambo alilifanya likakuumiza kichwa.
Nafikiri ana timu nzuri na ina wachezaji wazuri, japokuwa sisi tulikuwa ni wazuri zaidi katika game ya leo. Of course haiwezi kuwa mechi rahisi Simba na Ihefu.
Mwalimu, zungumza na wanasimba. Mchezo huu ulikuwa ni miongoni mwa michezo muhimu. Kama mngefanikiwa kupata alama tatu, ingeongeza kupunguza lile gap lililopo baina na wapinzani wenu. Zungumza na wanasimba hapa.
Ya, nafikiri wana Simba kwanza niwape pole na najua jinsi gani wanavyoumia, hata sisi vile vile tunaumia. Kikubwa zaidi waendelee kutupa support na kuja mechi yetu ya dabi tukahakikisha tunapambana kwa pamoja na kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.